Imekuwa kawaida kwa vilabu vingi hapa nchini, niseme nchini zaidi kwa sababu ndo tunashuhudia kwa asilimia kubwa timu zikipanda daraja zinapunguza ama zinafyeka kwa asilimia wachezaji pamoja na makocha ambao wamehusika kwenye kuipandisha timu daraja. Tumeona timu nyingi, tumeona walikuja Geita, walikuja Gwambina, walikuja nani, yani kwa asilimia kubwa utakuta kocha amepunguzwa, wachezaji baadhi ambao wameipandisha timu wamepunguzwa na vitu kama hivyo. Sasa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wamefurushwa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Pamba Jiji inaanza upya kabisa. Itakumbukwa wiki chache nyuma iliripotiwa kwamba Pamba Jiji walikuwa kwenye mpango wa kutimua mpaka viongozi, kwa maana taarifa ilikuwa inasema kwamba wataondoa viongozi. Taarifa hiyo ambayo tuliileta hapa na tukazungumza, lakini bahati njema ni kwamba tulithibitishiwa na idara ya habari ya Pamba Jiji kwamba kitu kama hicho hakipo na ikitokea hivyo watatuarifu. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Sasa la viongozi lenyewe halijafikiwa. Sasa haya ni baadhi tu ya maandalizi ya timu hii ambayo inapanga kufanya makubwa sana. Wao wanakuambia wachezaji na benchi la ufundi ambalo limeondolewa halipo kwenye adhimio, hawapo kwenye azimio la mwaka 2024 la klabu hiyo ya Pamba Jiji, ndio bana. Sasa azimio hili ni lipi? Se hatari kweli kweli, lakini yote kwa yote wana wakubwa hawa kutokea pale Mwanza wameyafanya hayo na taarifa yao iko hivyo. Ni sawa na wananchi Yanga miaka ya nyuma kidogo ambapo ilitimua wachezaji takribani 14 kama sikosei. Ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, sikumbuki vizuri. Wachezaji kama kina Patrick Nyaga, Juma Pondamali Mensa huyu, Juma Shaban, Seleman Saidi, Jela Mtagwa, kuwepo kina Leody Katenga, Omari Kapera, Ezekiel Grayson na Sunday na Kitwana Manara wanaarifiwa kwamba miaka hiyo ya nyuma kidogo ndio waliweza kutimuliwa, na wengine wakiwa ni pamoja na Gibson Sembuli, Ahmed Haji Muk, Ufunguo, kina Ramadhani Mwinda, kina Sam Kapambe, yes, kina Juma Matokeo, Selemani Jongo, Ali Yusufu na Boy Ide Weekend, si ndio bana? Ehe, sasa ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo ambapo unaambiwa ilikuwa ni hatari kweli kweli. Katibu mkuu wa Yanga muda huo akiwa ni Mohamed Misanga tangaza kufukuzwa wachezaji wote 21. Yes, iko hivyo, wachezaji wote 21 wa klabu hiyo walishiriki michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Mombasa, Kenya. Alisema kwamba uongozi wao ulipendelea kuheshimu mikataba walioingia, lakini viongozi waliopita akiwemo ule wa kocha Tambwe Leya. Kwa hiyo ikawa ni imeenda hivyo, si ndio bana? Ni miaka ya nyuma kidogo hapa, miaka ya nyuma kidogo hapa tukio hili liliweza kufanyika, si ndio bana? Sawa, kwa hiyo ni kama hiki ambacho kimefanyika. Sawa, nijaribu kupita kidogo nyuma, nikimbia kidogo, mwaka umenitoroka. Unaweza kunisaidia hapa kwenye namba yetu ya ujumbe mfupi, ilikuwa mwaka gani? Jua wakongwe kina Mshamu Hassan watakuwa nakumbuka vizuri kweli kweli, Baba Nura Mfuga Njiwa, tukio hili.